Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bal a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani namstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala akajalia umma huu kwa mtume wao ni mmoja, na akajalia kwamba umma huu kwamba kitabu chao kimoja, kibla chao kimoja, na Allah akajalia kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio rabbi wetu, ndio bwana wetu mmoja, kwamba inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika umma wenu ni umma mmoja, ni mmoja tena, na mimi ndio bwana wenu, basi faabuduni, basi hakika taa yote si mwende yoyote, basi taa ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Lakini tunapoona katika zama zetu sisi umma huu tayari una mapande ya kila aina, ikiwa mapande ya kifikhi, ikiwa mapande ya kitauhidi, lakini umma huu umegawanyika na kila mmoja na mtazamo wake, na kila siku makundi yanaongezeka kuonesha ile fikra kwa umma mmoja sasa imewekwa pembeni. Na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyoeleza sababu nini kwenye kitabu hichi, kwa nini umma huu unakuwa unatoka mapande pale, akasema sababu kubwa ni wale ambao walipewa kitabu, baada ya kupewa kitabu baqiya bainahum, choyo baina yao, basi kutokana na choyo wakazungusha maneno Allah subhanahu wa ta'ala akaipendesha haki, ili kwamba wale ambao wanamfuata shekh fulani, mtu fulani, ulama fulani, kwamba la aonekana kwamba yeye siye, na kwa hiyo anatengeneza mizozo. Kwa hiyo kutengeneza mizozo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutengeneza mizozo, Waislamu ni wanatengeneza mizozo. Sasa nini athari ya kuwa na mizozo? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema waatiu Allah wa rasulahu. Basi jambo la kwanza taa, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake. Tunasema vitu hivi kwenye Qur'ani vimeshikamana, kwa hiyo havina tofauti. Hakuna ukasema kwamba mimi namtii Allah simtii mtume, na hakuna kusema kwamba wewe unamtii mtume humtii Allah, na lazima vitu hivi vishikamane, ndio Allah akavifungamanisha. Tukisema kama mfano swala zima la imani na matendo mema, huwezi kusema wewe unafanya matendo mema bila imani, la, na huwezi kusema kwamba wewe una imani bila matendo mema. Lazima vitu hivi viende pamoja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwanza taa. Jambo la kwanza sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na taa, lakini taa ya nani? Taa inayotakiwa kwanza ya Allah na mjumbe wake. Hii ndio taa. Hakuna taa ya shekhe, hakuna taa ya alim, hakuna taa. Taa ya katika masuala haya ya dini ni ya Allah na mtume wake. Hawa ndio wanatakiwa kutiiwa. Kwa hiyo ikiwa sisi tunafahamu hivyo kwamba taa ni Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, kwa Allah anatuamrisha katika utiifu tufanye nini? Wala tanazau, msizozane. Allah anataka utiifu, na katika utiifu anataka sisi kwamba Waislamu tusizozane. Hitilafu zipo kawaida katika kila jamii, katika kila sehemu kunakuwa na hitilafu, lakini hitilafu zinapokuja watu mtafute njia ya kuhukumu hitilafu zenu katika njia Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuwekea. Na kwa hiyo kutokana na hivyo sisi hatutaki kuzozana, kwa sababu tayari sisi tumepewa kitabu cha kuondoa hitilafu zetu. Kwa hiyo kama kuna hitilafu, twende kwenye kitabu ambacho kimekuja kutuhukumu baina yetu sisi tukaangalie. Hakuna haja ya kuleta mizozo. Ikiwa kwamba kuna pande mbili zinapingana kifikra, basi hakuna haja kila mmoja kaa kwenye mimbar kule akamshajia huyo mmoja huku akampopoa yule, la, hakuna haja. Tukae tukutane, wale wanavyuoni wenye elimu zao wakae, wakutane wenzao ambao wana fikra tofauti, Kisha waweke kitabu cha Allah mbele yao, basi kihukumu kwamba nani mwenye hoja zaidi, nani mwenye kustahiki katika lile kwamba hili ndo haki. Lakini watu wasizozane. Kwa nini Allah asema mtapozozana, athari ya kwanza itatokea fatafshalu, mtaingiwa na uoga. Mtapokuwa mnazozana Waislamu, mkawa tayari mna makundi, jambo la kwanza Waislamu kwenu nyinyi kitachokuwa nyinyi ni uoga. Nini maana yake? Kwamba itafika kati Waislamu, kutokana na kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tunazozana, sisi wenyewe kwa wenyewe tunalumbana, sisi tutashindwa kuisimamia dini yetu, tutashindwa kupigania haki zetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tayari tutakuwa kwenye makundi. Kwa hiyo jambo lote litahusu Uislamu, kila mmoja atakuwa anaogopa kulisimamia haki ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu utaposimama popote wewe hataka utasimama kwenye haki, kwa sababu tayari upande wa pili kuna upinzani. Basi ule upande wa pili wa Uislamu utakuwa na wao wanakuja, kwa sababu tu ule wa upinzani na makundi, basi wao wanakwenda kinyume na nyinyi, hata kama ni haki, hata kama upande mmoja kwenye haki, lakini kutokana na ule upinzani, kutokana na kuzozana, nyinyi vile, sisi sisi, sisi hivi, nyinyi msimamo wenu ule na sisi msimamo ule, basi kila jambo litalokuja, hii ndo hali itavyokuwa. Katika kila hali kutakuwa na mzozo, na kutokana na mzozo sasa, kutokana na mzozo kila mmoja kutoka na upande wake, basi hapa cha kwanza kinakuja kujenga, Allah anasema kutakuwa na hofu. Ndio maana katika zama zetu watu wote wanakiongelewa jambo wanaweza kupaza sauti, watu wakalipinga, wakalikataa, wakalisema, lakini ni karibia haiwezekani ama aghlabu kusikia shekhe ulama wa Kiislamu akalipinga jambo. Unaweza kusikia wanasiasa wakasema kakataa jambo, wakaweza kusikia kwamba watu wenye dini nyingine nao wakanyanyua sauti. Lakini Waislamu japokuwa na wingi wetu tuliokuwa nao, lakini kila mmoja ana hofu ya kuongea, kila mmoja ana hofu asije akasema jambo kwamba hili jambo likamletea madhara. Hofu kwamba ulimwengu wa Kiislamu umegubikwa na hofu. Lakini nini hofu hii imesababishwa? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hofu hii haijasababishwa kwa sababu makafiri wana nguvu juu yenu. La. Hofu hii tuliokuwa nayo Waislamu kwamba hatuwezi kusimamia kudai haki zetu kama Waislamu, hii haijasababishwa kwamba kuna serikali wao wanapiga vita Waislamu. La. Hofu hii Allah anasema imesababishwa na jambo moja tu, mizozano yaliyopo baina ya wanavyuoni, mizozano inayosababishwa na wanavyuoni, mizozano iliyokuwepo katika umma wa Kiislamu. Basi Allah hakuleta hapa, soma tusome Qur'ani kwa tafakur, kwamba Allah aliposema kwamba hofu imekuja, Allah hakusema kwa sababu wale makafiri wana nguvu juu yenu, kwa sababu serikali zinapinga Uislamu. Allah akasema hofu inakuja, itakuja pale Waislamu watapoanza kuzozana. Mizozo ndio imeleta sababu ya hii Waislamu kuwa na hofu, kwamba hata imekuwa jambo halifai, jambo linaharibu umma, jambo linakwenda kinyume na dini yetu, basi kila mmoja ananyamaza kimya, anabaki kuugumia pembeni, anahofia kusema. Sababu nini? Anasema sababu hii haijasababisha kitu chochote. Sababu kuu ya kutokea haya, Waislamu wakawa woga na hofu kama ilikuwa nayo zama zetu sisi, kwamba Waislamu hawawezi kusimama jambo lote, hata kijua kama hii ni batil, watalisapoti. Sababu ni moja, mizozano, mizozo. Watu wanapokuwa na mizozo, hii ndo hali inavyokuwa. Sio maadui wa Waislamu, sio kitu chochote. Waislamu hatutaki kwenda kumlaumu mtu yoyote katika matatizo yetu yanayotokea. Allah anasema chochote mnachokiona nyinyi kimefanyika, no, tatizo si maadui. Maadui Waislamu hauwezi Uislamu, la, tatizo ni wenyewe Waislamu. Sisi ndio wenye matatizo. Nini matatizo yetu? Tunapenda mizozo. Waislamu tumekithirisha mizozo, na kutokana kwa mizozo imekuwa mingi, basi Waislamu tumekuwa na hofu. Kila mmoja ana hofu. Likitokea jambo utasikia asemi, lakini akisema Muislamu tu hapo, basi hapo muda wake hapo utakuwa si mrefu, hali yake itakuwa hayuko salama. Kwa nini? Kauli imekuwa kawaida. Akisema shekhe tu, kwa nini? Kwa sababu Allah anasema sababu hii ya kufikia kwamba mpaka ikawa kauli hii maarufu katika midomo yetu sisi, na tunasema Waislamu, sababu pekee moja tu, si maadui Wala si kitu chochote, ni mizozo baina ya Waislamu. Hii ndo hali imetufikia, mizozo. Ndio maana nasema kila siku, ikawa binadamu wenyewe Waislamu hamwezi kutengeneza mambo yenu wenyewe ndani, usitegemee mambo yenu kutengenezeka nje kabisa kabisa kabisa. Ikiwa nyenyewe ndani hamko strong, wenyewe hamko kitu kimoja, vipi mtegemee kwamba makafiri maadui zenu wakufanyia nyewe kitu kimoja? Haiwezekani. Na hamna kitu kinachobomoa katika Uislamu kama mizozo, na katika madhama zetu mizozo imekuwa mingi. Hakuna njia pekee yote. Kwanza Waislamu tutaka sisi turudi, hofu iondoke katika Uislamu, basi kwanza Waislamu waache kuzozana, warudi kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lao, wamweke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndo hakimu wao, basi hapa kila jambo litakaa pamoja. Kwa jambo kubwa sana Waislamu, kila mmoja ya makini na swala hili la mizozo. Tuache mizozo, kwani hii ndio njia pekee ambayo sisi Waislamu imefika leo kwamba hatuna amani, hatuwezi kusimama kuidai haki yetu ya dini yetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufulie pamoja na wacha Mungu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.